Kwa huyo ambaye ametuandikia maoni yake kutoka huko alipotuandikia. Asante pia mtazamaji kwa
Kuna moja kidogo hapa ya kujifunza Kiswahili. Dickson Musinga Felician. Yeye katika maneno aliyojifunza Kiswahili ni kudemka.
Ni demka.
Kudemka.
Kudemka.
Lile la mama lile.
Yeye ndo amejifunza.
Waheshimiwa kule wakidemka bungeni.
Wanademka. Ngoma inapigwa mitandaoni wanaenda kudemka.
Yeye ndo neno alijifunza bwana Dickson Musinga Felician.
Haya bwana.
Haya, sawa sawa. Tunakamilisha hivyo katika Jambo Tanzania tangu asubuhi mpaka hivi sasa, lakini ile sehemu ya mwisho ya Jambo Tanzania kwa maana ya meza ya michezo, Je John Mwaka Joka yuko tayari.
Namba ngapi huyu? Je, namba ngapi wewe?
Je, mbona kama jana nimekuona umechukua tuzo?
Uwanjani.
Mimi
Au macho yangu inabidi nianze kuvaa miwani?
unanitafuta eh?
Si uko hapa wewe atakutafuta.
Unanitafuta? Haya bwana, Zaituni vipi?
Safi kwa
Ulikuwa unasema unacheza namba ngapi?
Namba ngapi uwanjani?
Uwanjani wapi sasa? Kuna michezo mingi.
Mpira miguu, mpira miguu.
Sichezi mpira wa miguu.
Unacheza upi?
Mwingine kabisa.
Sawa, kila la heri.
upi?
Asante sana.
Rede.
Naam.
Mimi nachezaga rede.
Zai, naomba utoke.
Nitoke. Sio, naomba nikusaidie kufungua.
Hapana, na Anuari naomba utoke.
Mtoke. Yaani je, nimeuliza jana amepata tuzo jana niondoa kabisa je.
Nakuondoa kabisa.
Umepata tuzo lakini nilikuona.
Hiyo tuzo nini ya kunywa chai? Naam, mtazamaji, ni Jambo Tanzania sasa hivi tunahitimisha na meza ya michezo. Kumbuka tuna mambo ya kukupa, lakini leo tutakuwa tunazungumza na wagombea nafasi za uongozi ndani ya Yanga. Kumbuka kesho ndio siku ya uchaguzi mkuu wa timu ya Yanga. Niko na injinia ambaye anagombea nafasi ya urais, lakini pia na makamu wake anayegombea nafasi ya makamu, na wajumbe pia niko nao, utasikia kuhusiana na kile ambacho wameandalia mashabiki wa Yanga. Mambo mengi yanazungumzwa, zaidi wanazungumzia ujenzi wa uwanja wa Kaunda. Hii imekuwa ndio maneno yao ya wagombea kutaka kujenga uwanja wa Kaunda. Mimi naitwa Jen John. Kwa sasa turudi kwanza kupata kiashiria cha meza ya michezo. Naam, mtazamaji wa TBC, ni kama nilivyokuambia hapo awali, nitakuwa na wagombea wa nafasi za uongozi ndani ya Yanga. Niko na Engineer Hersi Said atakuja hapa, lakini pia Arafat Haji na yeye ni mgombea makamu mwenyekiti wa Yanga atakuja hapa, na mjumbe Semi Yusuf Semi naye atakuwa hapa kwa ajili ya kuzungumza nini ambacho wamekipanga ama nini ambacho watawaambia mashabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga kuelekea uchaguzi ambao utafanyika kesho na kupata viongozi wa timu ya Yanga. Wakati tunaendelea kuwasubiri wagombea hao, jana kulikuwa na tuzo ambazo zimetolewa na shirikisho la soka hapa nchini TFF. Tuzo ambazo zimetolewa msimu huu, Yanga naona wameibuka na tuzo kama sita hivi. Tuzo ambapo kocha bora ni ametoka Yanga, Nasreddine Nabi amechukua tuzo ya kocha bora, lakini pia Yannick Bangala yeye akichukua tuzo mbili, mchezaji bora lakini pia kiungo bora wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Goli bora la mwaka huu ama la msimu huu ni la Mayele ambao alifunga dhidi ya Biashara United. Mayele kachukua goli bora. Ukiachana pia na Mayele, Djigui Diarra amechukua golikipa bora wa msimu huu. Kumbuka hajafungwa mechi hata moja. Lakini pia kuna tuzo ya Fair Play. Tuzo ya Fair Play ni tuzo ambayo imetolewa kwa michuano ya FA. Kumbuka golikipa wa Coastal Union ndio amechukua tuzo ya kipa bora ya FA, lakini kwa Djigui Diarra yeye kachukua tuzo ya Fair Play ya FA. Hizo ni tuzo ambazo zimeweza kutolewa jana, lakini pia beki bora katoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Na kumbuka kuhusiana na hizi tuzo ambazo zimetolewa jana, pia zimetolewa kwa wanawake ambao wanashiriki ligi ya wanawake, zimetolewa tuzo mbalimbali. Naam, na muda huu umefika sasa wagombea, karibuni sana. Engineer karibu sana hapa, utachagua ukae kwenye nyekundu ama rangi gani? Arafat karibu sana katika kipindi cha meza ya michezo.
Nitakaa.
Umechagua hapo?
Hili ndo
Karibu sana. Mbona mnakimbia hapo?
hizi sio rangi za Yanga bwana.
Sio rangi za Yanga.
Utakuja kosa kura bure hapa.
Lakini unakaa tu kwa leo.
Unaweza kukosa kura hapa.
Hamna, huwezi kukosa kura. Karibu sana katika studio za TBC. Naam, nikianza na engineer, naona ni mara kwanza kufika TBC. Arafat ni mzoefu.
Mzoefu. Injinia, karibu sana.
Nashukuru sana.
Unagombea nafasi ya urais ndani ya Yanga. Na tumeona Mshindo Msolla yeye kaamua kuachia kwamba ameongoza inatosha sasa, amekupa nafasi wewe. Nini hasa kimekuvuta ndani ya Yanga ukaamua kugombea wakati wewe ni mmoja kati ambao wanaiwezesha timu ya Yanga kufanya vizuri kwa kusajili wachezaji?
Kwanza nashukuru, kama ulivyosema ni mara yangu ya kwanza kuwa hapa TBC. Leo nimepata mapokezi mazuri na niwapongeze kwa kazi nzuri mnayofanya ya kuwahabarisha Watanzania na kuwa moja katika vyombo vya habari vinavyoaminika nchi hii. Kwa hiyo pongezi sana kwenu. Lakini tukija kwenye swali la msingi, ni kweli kwamba nimekuwa kwenye klabu ya Young Africans katika level tofauti. Mwanzoni nilikuwa kama mshabiki, baadaye nikaja kuwa mwanachama, baadaye nikaja kuwa sehemu ya udhamini wa klabu ya Young Africans, na nikiwa kwenye sehemu ya udhamini nikapata pia nafasi ya kuwa sehemu ya administration kwenye kuratibu baadhi ya idara za Yanga ikiwemo project nzima ya mabadiliko ya mfumo wa klabu ya Young Africans, lakini pia kuwepo kwenye kamati ikiwemo kamati ya mashindano. Na hizo nafasi zote zimenipa changamoto, zimenipa ari ya kusema kwamba na mimi lazima niwe na mchango kwenye klabu yangu ya Young Africans, ukiachilia mbali nafasi ya udhamini ambayo nilikuwa nayo. Kwa hivyo ukiangalia kwenye ukubwa wake, kwangu mimi naona ni wakati sahihi sasa, nimepata kupita kwenye hatua zote, na inapofika mahali sasa Young Africans inahitaji kiongozi ambaye anaweza kuitoa hapa kuipeleka mbele zaidi. This is my opportunity, na nikaona niwahudumie wananchi.
Ukaona uwahudumia wananchi. Arafat pia karibu sana.
Asante sana Jen.
Umekuwa mjumbe ndani ya Yanga, umeongoza Yanga, lakini sasa umeamua kwenda mbele zaidi kugombea nafasi kubwa ya makamu wa rais wa Yanga. Nini hasa umekiona wakati tayari ushakuwa ndani ya Yanga kwa muda mrefu?
Asante sana Jen. Kwanza niwapongeze, kuna mabadiliko mengi na makubwa nayaona sasa. Ni kweli nimekuwa ndani ya Yanga kama kiongozi kuanzia mwaka 2019 nikiwa kama mjumbe wa kamati ya utendaji, lakini pia nilipata kuhudumu kama mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango. Asante sana. Ndani ya klabu ya Yanga. Nilihudumu katika kamati ile wakati Yanga ndiyo inahitaji kweli kweli mipango na fedha ya kuweza kuisogeza mbele, lakini pia iondokane na kile kilichokuwa kinatokea kwa wakati ule ambapo tulipewa majina mengi mengi, sitaki kuyarejea hapa. Na jana katika mitandao sijui mtu aliitoa wapi, kulikuwa kuna video yangu ina trend, tumeenda kuna mahali hivi tumeenda Gymkhana pale katika kuokoa jahazi kipindi kile. Sasa nikaona
Arafat, wakati unaongea naona kuna mjumbe ameingia naye anagombea nafasi ya ujumbe hapa. Semi Yusuf, karibu. Sasa wewe sijui inabidi uvumilie tu sehemu hiyo ya kiti. Naona injinia pamoja na Arafat wameamua kuondoka sehemu hiyo. Naam, ulikuwa unaelezea hapo.
kwa hiyo nikaona nimeitumikia kwa kipindi cha miaka mitatu kama makamu mwenyekiti, kama mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango katika kamati ya utendaji, lakini pia nimehudumu kama mjumbe wa kamati ya mabadiliko. Na kwa uchaguzi huu mabadiliko ndio yanakwenda sasa kuanza. Sasa ndio yanakwenda kuanza kwa sababu ndio katiba hii sasa inaingia sasa kuanza kutumika ipasavyo.
Mabadiliko yanaenda kuanza.
Sasa mtu ambaye tayari nayajua mabadiliko ya Yanga yametokea wapi, najua haya mabadiliko yanatakiwa yaende kwa utaratibu upi, lakini mahitaji ya wanayanga nayajua, natakiwa niende nikayasimamie na kuyatetea. Na kwa bahati nzuri nimebahatika kufanya kazi kwa ukaribu na ndugu yangu kwenye kamati hii ya mabadiliko. Najua wapi tulipotoka na wapi Yanga inatakiwa iende. Nikaona ni vyema sasa na mimi nichukue nafasi katika kinyang'anyiro hichi kwa nafasi ya makamu wa urais ili tuweze kusaidiana kwa ukaribu katika kuleta haya mabadiliko, lakini kuhakikisha Yanga inakuwa imara zaidi.
Semi, karibu sana TBC.
Asante sana Jeni.
Unagombea nafasi ya ujumbe. Nini unawaletea wanayanga ambao wanataka kuona mabadiliko zaidi ndani ya klabu yao?
Naam. Tuna vitu vingi vya kwenda kuifanyia Yanga. Yanga ni timu ya wananchi, timu ya wanachama. Kutokana na katiba ambayo imepitishwa mwaka 2021, ambapo kesho tunakwenda kuweka historia ya uchaguzi wa kwanza Tukiwa katika safari yetu ya mabadiliko. Ibara ya 30 ibara ndogo A mpaka I imeainisha majukumu ya mjumbe, nini ambayo anatakiwa kufanya endapo atachaguliwa. Yale nitakwenda kuyasimamia. Na uzuri zaidi, wanayanga tuna bahati kwa sababu tunakwenda kumpata rais ambaye yeye ni muumini wa mabadiliko na yeye ndio aliyeanza na hii safari kuanzia hatua ya kwanza kabisa mpaka hapa tulipofika. Tumefikia hatua nzuri. Hapa tulipofika nafikiri ni hatua ya tatu katika zile hatua za mabadiliko. Tunafanya uchaguzi, wanakwenda kuchaguliwa viongozi ambao wataendeleza mabadiliko haya mpaka kufikia tamati, na imani atafika tamati kwa maendeleo ya Dar es Salaam Young African ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Nje ya uwanja.
Yes.
Naam.
Nakwenda na kauli mbiu moja. Maendeleo ya Yanga yanakwenda sambamba na mabadiliko ya klabu yetu. Bila mabadiliko hatuwezi kufikia malengo na kwenda nchi ya ahadi ambayo tunaifikiria kama wanachama.
Haya, huyo ni Sem. Engineer, una vipaumbele gani ambavyo unawaletea wanayanga pengine wawe na imani kukuchagua wewe?
Nashukuru nimepata nafasi ya kuweka vipaumbele vyangu, na kifupi tutakuwa na vipaumbele vitano na kimoja cha mwisho ambacho kinakwenda ku sum up vipaumbele vyote. Cha kwanza ni infrastructure. Jitihada kubwa ambazo tutakwenda kuzifanya ni kuhakikisha kwamba klabu yetu ya Young Africans inakwenda kuwa na miundombinu bora ambayo inaendana na ukubwa wa klabu yetu. Wote tunafahamu klabu hii ndio klabu kongwe kuliko zote, lakini katika eneo la infrastructure tuko chini. Kwa hiyo eneo hili la infrastructure, kipaumbele cha kwanza kitakuwa ni kuwa na uwanja wenye capacity ya watu 20,000. That will be our own target. Na jana kwa maslahi ya wengi kulikuwa kuna tuzo jana za tunaita NBC Premier League. Sehemu ya tuzo ile kulikuwa kuna speech nzuri sana ilitolewa na Mheshimiwa Waziri, waziri mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Mchengerwa, na yeye jana akagusia tena kwa sauti ya kimamlaka kabisa ya kwamba anataka kuona vilabu hivi vikiwa vina viwanja vyake, kuwa na own stadium ambazo zitaweza kufanya vilabu hivyo vihudumie biashara yao ya mchezo. Na bahati nzuri ilani yetu namba 1 ni kuwa na uwanja. Kwa hiyo inaendana moja kwa moja na sera za serikali. Ukimsikia waziri anazungumzia michezo, akizungumzia uwanja specifically, na sisi ajenda yetu namba 1 kabisa ya uchaguzi, lakini pia ilani ambayo tutakwenda kuisimamia inaenda kusimama kwenye jambo hilo. Kwa kweli ni bahati kubwa sana. Tungekuwa tuna direction tofauti na serikali inavyotaka, tungekuwa tuna ugumu kwenye kutekeleza. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Waziri, lakini pia nimwambie sisi Young Africans tutakuwa watu wa kwanza kugonga mlango wake. Ameahidi au ameelekeza kuwa na kikao na ma-CEO, lakini Mheshimiwa Waziri tunataka tukuhakikishie Young Africans itakuwa klabu ya kwanza. Kabla mkutano huo haujafanyika, sisi tutakwenda kugonga kwenye ofisi ya Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kupata kibali chake kwa ajili ya ujenzi. Lakini eneo la pili ni kutengeneza uimara wa kifedha wa klabu yetu. Tuna miradi ya usajili wa wanachama ambayo tumeshaanza, na Young Africans were very proud kupitia mabadiliko haya kuwa ni klabu ya kwanza ambayo imeweza kufikisha wanachama 40,000 almost na kupata collection ya almost 1 billion plus katika kipindi cha miezi 6. Nazungumzia Januari mpaka June ambapo tulianza kick-off yetu ya usajili wa wanachama. Na mradi huu utaendelea kuwa na usajili wa mashabiki na tutakuja kuuzindua rasmi. Eneo la tatu ni kama alivyosema ndugu zangu, mabadiliko ya klabu yetu yanaendana na mfumo wa mabadiliko. Kwa hiyo priority namba 3 itakuwa ni kuendeleza transformation ya klabu yetu kutoka kwenye mabadiliko tuliyofanya kutoka kwenye mfumo wa kizamani kuja kwenye mfumo wa kisasa, ambao mfumo huu ndio unakwenda pia kufanya uchaguzi na kuweza kuchagua rais wa kwanza wa klabu yetu. Eneo la nne ambalo litakuwa ni kipaumbele ni eneo la maendeleo ya timu zetu za under 17, maendeleo ya timu zetu za under 20, lakini kwa kipekee kabisa Yanga Princess, timu zetu za kina mama. Jana tumeona kwa mara ya kwanza timu yetu ya taifa ya under 17 inakwenda kushiriki World Cup, na mmoja katika wachezaji ambao Wameipeleka timu yetu ya taifa kwenda kwenye World Cup ni Clara ambaye ndio mchezaji bora wa jana tumemwona Chipkizi, lakini pia ndio ameingia kwenye listi ya wachezaji bora wa Afrika. Hii ni heshima kwetu Tanzania, lakini ni heshima kwetu kubwa sana wanayanga ambaye tumemlea Clara huyu, leo anakuwa ni sehemu ya mafanikio ya nchi yetu. Na jambo la mwisho ambalo ni la muhimu ni kutengeneza mahusiano mazuri kati ya klabu ya Young Africans na wanachama, Young Africans na mashabiki wake, lakini kwa kipekee kabisa stakeholders wote wanaoshiriki kwenye michezo, na kwa umuhimu wa hali ya juu kuunga mkono sera za serikali yetu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, ambaye amekuwa na kipaumbele kikubwa cha kuendeleza michezo kwa kushirikiana na idara zake ikiwemo Wizara ya Michezo, Baraza la Michezo la Taifa, TFF na idara nyingine za michezo. Haya ndio yatakayokuwa kipaumbele chetu tutakapopata nafasi ya kuiongoza klabu yetu.
Injinia, tayari ushajua unataka kuwa na nani?
Kwa maana gani ukisema nataka kuwa na nani?
Kwa maana kwamba ukipewa nafasi ya kuwa rais unataka kuwa na makamu nani, unataka kuwa na wajumbe wa kina nani?
Preferably mimi bahati nzuri nimepata nafasi ya kufanya kazi na wajumbe wa kamati ya utendaji ambao wanamaliza muda wao. Pata nafasi ya kufanya kazi na Dr. Mshindo Msolla, makamu mwenyekiti Frederick Mwakalebela na viongozi wengi. Kwa bahati nzuri hatuna choice kubwa sana kwenye nafasi ya makamu. Tunaye Arafat Haji ambaye yuko pembeni yangu hapa, lakini pia tunaye Suma Mwaitenda. Ni wachapakazi, ni watu ambao tumefanya nao katika nafasi za ushirikiano katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Arafat namuona spidi yake ni nzuri, ataendana na kasi yangu.
Ambayo wewe unaitaka.
Nataka watu ambao tunaweza tukaenda pamoja hata tukakimbia zaidi. Hii klabu yetu ni result oriented, sio klabu ambayo itakupa muda ujifikirie mkusanyane, hapana. Inataka siku ya kwanza unaingia kwenye ofisi mnaanza kukimbia.
Unaweza kukimbia.
Yeah.
Arafat, wewe umekaa Yanga, unaijua Yanga. Kuna kipindi Yanga iliumba sana. Kuna wajumbe wakaanza kuchomoka, sijui hao viongozi wanatoka. Kama wewe ukichaguliwa, unadhani kikitokea kumeyumba haitatokea kama ambayo yametokea kipindi hicho cha nyuma?
Nadhani hata kipindi hiki cha miaka 3 ambacho tumemaliza, sio kama bahari haikuwa na mawimbi. Mawimbi yalikuwepo, lakini kwa sababu tulitengeneza misingi mizuri katika utawala bora, mambo yaliweza kwenda vizuri. Sasa katika awamu hii tunayokwenda kufanya uchaguzi kesho, bahati nzuri tumeshafanya kazi kwa kipindi kirefu na engineer, mimi na yeye kwa miaka 3, na kama alivyosema tuna kasi inayofanana, lakini pia mimi najua spidi ya engineer inatakiwa iende kwa kiwango gani, na akizidi wapi kumpunguza spidi, au akiwa amepungua kumwambia twende kasi kiasi hiki. Sasa ni rahisi pia hata kwa wajumbe ambao wataingia na wao kuweza kuelezana na kuambizana kwa namna gani klabu yetu inatakiwa kwenda, lakini kikubwa tunatakiwa tuwe wawajibikaji na kuhakikisha tuko accountable zaidi kwa klabu yetu na sio kwa mambo mengine nje ya klabu, ili tuweze kuleta huu umoja na mshikamano. Nadhani ajenda hii ya 6 uliyoisikia ni kuleta umoja, mshikamano kwa matawi, wadau. Hii lengo lake ni kuhakikisha kuna utulivu ndani ya Yanga, kwa sababu usipokuwa na utulivu, usipokuwa na umoja, huu uwanja tunaotaka ambao ni ahadi kubwa sana kwamba ndani ya miaka 2 ijayo 3 uwe tayari unaonekana, hautaweza kupatikana.
Na uwanja huo wa Kaunda tuliona miaka ya nyuma serikali isema pale ni hapawezi kujengeka kwa sababu ya mafuriko yanayotokea pale. Pengine nyinyi mtakabiliana nalo vipi hili?
Nadhani serikali imesharidhia na kusema kwamba lile eneo la Yanga halitaingia katika ule mradi wa bonde la mto Msimbazi. Kwa hiyo sasa ni juu ya Yanga wenyewe kuamua kuanza miradi yao, na ndio maana tuna nguvu sana ya kusema kwamba uwanja mkubwa unaomilikiwa na klabu nchi hii utajengwa na Yanga pale Kaunda.
Kaunda. Semi, tuambie unaambia nini wanayanga wakati kesho ndio siku yenyewe ya kupata viongozi ambao pengine watu wanawahitaji na wanataka kuiona Yanga inazidi kuchukua makombe na si kurudi nyuma tena?
Rai yangu kwa wanayanga wote, hasa wajumbe waliochaguliwa kwenye matawi kutokana na katiba yetu mpya ambao watashiriki kwenye kupiga kura, ni kwenda kuchagua viongozi ambao watawavusha kutoka hapa tulipo kwenda kwenye nchi ya ahadi. Sina shaka na utendaji wa rais pekee ambaye anagombania nafasi, kaka yangu, ndugu yangu Engineer Hersi. Sina shaka na utendaji wa kaka yangu Arafat. Muhimu ambalo wanayanga wanatakiwa wazingatie, kipindi hiki cha kampeni kumekuwa na wagombea ambao wanajinadi kwa sera tofauti tofauti. Sisi kama wajumbe, kubwa ambalo tunaenda kulifanya kwenda kusimamia, kuhimiza, kumshauri kwa nidhamu, utashi wa hali ya juu ahadi za mgombea wetu wa urais, na imani atapigiwa kura za ndio. Kubwa zaidi, hii furaha tuliokuwa nayo sasa hivi, umoja tuliokuwa nao sasa hivi, amani na upendo tulionayo sasa hivi, tunahitaji tuidumishe kwa kipindi chote ambacho uongozi huu utakuwepo. Kama nitapata nafasi ya kuchaguliwa, nitakwenda kuyasimamia hayo, nitakwenda kumsisitiza ndugu yangu yale ambayo ameahidi tuyatekeleze kwa manufaa ya Yanga. Kwanza kabisa, furaha ya kwanza ya wanayanga ni matokeo mazuri uwanjani. Pili, maendeleo nje ya uwanja, kuwa na infrastructure nzuri kama alivyoahidi rais wetu mtarajiwa. Tutajenga uwanja pale, pia tutaendeleza mradi wa Kigamboni ili tuweze kuwa na timu bora za vijana ambazo zitakuja kusaidia baadaye kwenye timu ya wakubwa na kupunguza matumizi makubwa ya usajili wa wachezaji. Sawa. Lingine, rai yangu kwa wanayanga, tusiende kwenye uchaguzi kwa mihemko, twende kwenye uchaguzi kwa maslahi ya Yanga. Hakuna mtu yoyote ambaye ana maslahi binafsi na klabu hii. Wote maslahi ambayo tunakwenda nayo ni kuwa Yanga moja, Yanga imara, yenye upendo, amani na mshikamano. Ili tuweze kufikia malengo ambayo tunakwenda nayo, ni lazima amani, furaha na upendo itamalaki katika klabu yetu.
Katika klabu yenu. Wakati unazungumza hilo nirejee kwake engineer. Engineer, katika watu ambao waliumia msimu uliopita ni mashabiki wa Yanga baada ya kipenzi chao Morrison kuchukuliwa na klabu ya Simba kwa usajili ule ambao mlisema mmemsajili kwa miaka miwili, lakini ikaonekana ni miezi 6. Pengine hili lisitokee kama ambalo lilitokea kipindi kile kwa Morrison. Unawaambia nini wa mashabiki wa Yanga? Manake tunasikia wanaanza minong'ono, tunasajili lakini hatuna uhakika sijakatokea ile ya Morrison.
Jambo zuri ambalo linaweza kuwa ni kipimo tosha ni kumwona Morrison mwenyewe amerudi kwenye klabu yake aliyotoka. Hicho ni kipimo tosha cha kuonyesha kwamba nyumbani kumenoga. Kama yule ambaye aliondoka akaenda klabu nyingine, yeye mwenyewe kwa utashi wake ameamua kurudi klabu ya Young Africans. Unaweza kuona development kubwa kiasi gani imefanyika kwenye timu yetu. Na nikurudishe nyuma kidogo, swala la uhalisia wa klabu yetu miaka miwili ya nyuma wote tunafahamu. Situation ilikuwa mbaya, wachezaji walivunja contract. Kama unakumbuka, Lamine Moro aliweza kuondoka akarudi kwao Ghana. Wakati sisi tumekuja ikabidi tufanye taratibu sasa za kumrudisha nchini, na sio yeye tu, baadhi ya wachezaji ambao waliondoka kwenye klabu ya Young Africans, na hii ilikuwa inasababishwa na ukata wa kifedha ambao ulikuwa unaikabili club, lakini pia kushakosa fedha, mambo mengine yote yanaanguka pia. Uongozi hauwezi kuwa imara, technical bench haiwezi kuwa imara, administration kwa ujumla inakuwa imesheka. Kwa hiyo tulipita katika kipindi ambacho tulikuta club ilikuwa katika kipindi kigumu, tukaijenga hii club mpaka kufikia stage sasa club hii sasa inamvutia kila mtu, hata wale walioondoka inawavutia. Kwa hiyo niseme tu direction ambayo tunakwenda nayo sasa hivi, hakuna mtu atatamani kuondoka Young Africans. Ukihitaji pesa utapata, tutakulipa kwa wakati.
Ukihitaji good administration tutakupa. Training center yetu ndio bora kuliko klabu yote katika ukanda wa Afrika Mashariki. Technical bench yetu ni bora. Ukiangalia pro license ya head coach, pro license ya assistant coach, the best physio, the best fitness coach, unazungumzia goalkeeping coach from Brazil. So tumeijenga squad yetu katika level ya juu sana. Mazingira ambayo tunaweka wachezaji wetu, Avic Town is the best camp. Kwa hiyo ukiangalia klabu yetu inamvutia yoyote. Tumeona wachezaji wakubwa wako hapa sasa hivi, lakini sio hao tu. This time around tunakwenda kusajili wachezaji wakubwa, high profile players. Na wachezaji watano ambao tumewasajili, mmoja kati yao amecheza ligi kuu ya nchini Spain. Sio jambo dogo. Unamvutia mchezaji huyo kuja kucheza Young Africans. Na hajaja kwa bahati mbaya, ameweza kuona hali ya klabu yetu, na bahati nzuri mchezaji huyo ana utaifa na mchezaji Yacouba Songne ambaye amemueleza uhalisia wa ndani wa klabu yetu. Kwa hivyo tumeiweka club katika mazingira mazuri ya kumvutia mtu yoyote, na kwa sasa demand kubwa sio ya club kumtaka mchezaji, ni wachezaji kuitafuta klabu yetu.
Unasikia kuna mchezaji kutoka Uingereza anakuja.
Kaa tayari, TBC itakuwa ya kwanza kuripoti hili jambo. Club inaweza kumleta mchezaji amecheza Premier League, sio Premier League ya nchi gani, EPL, English Premier League, anakuja kucheza kwenye ardhi ya Tanzania. Na hiyo kwetu sisi ni faraja kwa wanayanga, lakini pia faraja kwa taifa, kuanza kuinua value ya ligi yetu, kuongeza thamani ya ligi ya ndani na kuanza kuvutia watu kutoka nchi nyingine kutazama. Siku moja nilikuwa nchini Burundi. Wakati Yanga inachezwa, unaweza ile ari iliyokuwa pale katika mji wa Bujumbura is as if uko Dar es Salaam, tena maeneo ya Temeke pale karibu na uwanja wa Taifa. Club Young Africans ina mashabiki all over sasa hivi Afrika. Ukienda Burundi siku Yanga inacheza, utakuta jezi zimezagaa, utakuta watu wanaingia. Bahati nzuri some of the channels zinafika pale ambazo zinaonyesha mechi zetu, watu wanaingia kutazama mechi zetu. Ukitoka hapo nimekwenda West Africa, unakuta West Africans wachezaji wetu wanaondoka hapa, wanaondoka na jezi piece 100, 200. Ukienda kwenye miji ambayo wachezaji hao wanatoka, unakuta watu wamevaa jezi ya Yanga na ni wafuatiliaji wa Yanga. Angola same applies, wakati Carlinhos yuko hapa. Nimekwenda kwenye hizi nchi ambazo tunahusiana nazo, kwa mfano Congo. Uhusiano kati ya club na product za club na wananchi wa nchi za jirani umekuwa ni mkubwa sana, na hii sasa inaongeza thamani ya klabu yetu, inaongeza thamani ya taifa letu, inaongeza thamani ya ligi yetu. Kwa hiyo niseme tu Young Africans imepiga hatua kubwa sana kwenye kuendeleza kuitangaza nchi yetu, lakini pia imepiga thamani kubwa kuongezea thamani taifa letu kwenye mashindano ya kimataifa.
Kuna wale wanajiita wazee wa Yanga, kwa mfano ukashinda, utakabiliana nao vipi wale?
Wazee wa Yanga ni katika sehemu nzuri sana ya administration ya club. Watu wanashindwa kuelewa umuhimu wa wazee kwenye community. Hawa wazee hawajatoka from nowhere wakawa wazee. Hawa wazee wamepita kwenye process. Mimi leo engineer niko hapa kama kijana, lakini baada ya miaka 20 na mimi nitakuwa mzee. Vipi experience yangu niliyoipata kwenye Yanga katika kipindi hiki chote mpaka nafikisha miaka 20 ndani ya club au 25 nikiwa mzee, halafu nisipewe nafasi ya kusikilizwa kwenye club? Tukitengeneza hiyo standard ya kwamba wazee hawana nafasi kwenye club, tunajitengenezea sisi wenyewe standard ya kwamba kesho na sisi tusisikilizwe. Kwa maana hiyo, hakuna taifa ambalo halina wazee na hakuna kaya ambayo haina wazee, na hawa wazee ndio the most experienced people kwenye community yoyote. Kwa hiyo wazee ni watu muhimu sana, na tutafanya nao kazi kwa ushirikiano mkubwa mno katika kuendelea kupata experience waliokuwa nayo itusaidie kuongoza klabu yetu.
Arafat, katika sera zako ulizungumzia uko tayari kuhakikisha timu ya Yanga Princess inafanya vyema katika michezo yake. Pengine kwa ufupi tu utuambie lini itachukua kombe, na wewe ukishaingia madarakani, maanake Simba imekuwa bingwa mara tatu mfululizo, inaenda ya 4 hiyo sasa, na kipaumbele chako ni Yanga Princess.
Ni kweli Jen, na jana tukiwa kwenye tuzo pale nilisikia tena hilo likirejewa kwamba wenzetu wameshachukua mara tatu. Kama ilivyokuwa kwa senior team walichukua mara 4. Sasa na mimi naenda kujitwisha hilo jukumu la kuhakikisha nembo ya Yanga kupitia timu yetu ya Yanga Princess nayo inaanza kubeba mataji.
na tunaanza na hili taji la ligi kuu ya wanawake. Lakini tutafanya nini? Tutaiboresha zaidi nayo timu yetu ya wanawake kwa kuiwekea mazingira rafiki, kwa kuongeza nguvu katika usajili, lakini kuhakikisha wanapata hamasa kwa kila mechi ambazo wanakwenda kucheza ili waendelee kuipambania timu yao na hatimaye tupate ubingwa. Kwa nini nalisema hili? Nalisema kwa sababu nina uhakika linawezekana na niliwahi kulifanya mwanzoni tu wakati mwanzoni mwa msimu wa mwaka juzi ule uliokuisha, tuliomaliza nafasi ya pili na tukakosa ubingwa kwa pointi moja. Niliweka nguvu, mawazo, akili na fikra kwenye timu ile na kwa bahati mbaya tu tukaukosa ule ubingwa. Sasa najua wapi tuliteleza kidogo na najua nini nikarekebishe ili timu yetu ile nayo sasa iwape furaha wana Yanga.
Wana Yanga. Naam, tumalizie, wajumbe ni watu wabaya. Nakumbuka kipindi kile cha kampeni za uchaguzi mkuu watu walilia na wajumbe akiwemo Steve Nyerere. Unaambia nini wajumbe wa Yanga ambao watapiga kura kesho?
Nafikiri mwanzo nimeelezea hilo, naweza nikairudia pia. Wajumbe sio watu wabaya, ni watu wazuri, kwa sababu wao ndio wanaenda kutusimika sisi kwa kutupigia kura. Rai yangu tu kwao, kampeni zimefanyika, nafikiri leo utakuwa ndio mwisho wa kampeni. Wachuje, wachambue kwa maslahi mapana ya klabu ya Yanga, wawachague viongozi ambao watakwenda kuwatumikia klabu yao pendwa, watakao kwenda kuwapa furaha klabu yao pendwa, watakao kwenda kuwaletea makombe klabuni kwao kwa Dar es Salaam Young Africans.
Kwa Dar es Salaam Young Africans. Naam, injinia, tumalizie na wewe, unaambia nini wajumbe hapo kesho? Ndio siku ambayo inasubiriwa sana na watu wa Yanga.
Kwa kweli kesho itakuwa siku ya kihistoria. Sehemu ya transformation ya klabu yetu ilikuwa pia ni kuibadilisha katiba baada ya kuwa na mfumo mpya, na katiba imebadilishwa na imesajiliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Katiba yetu ikawa imepewa ruksa sasa ya kuanza kuwa implemented, na sehemu ya mabadiliko hayo ni kubadilisha pia structure ya uongozi wetu. Tunakwenda kuwa na rais wa kwanza wa klabu ya Young Africans, makamu wa rais, lakini pia idadi ya wajumbe inapungua kutoka 8 mpaka 5. So kwa nafasi hiyo, hii ni jambo la kihistoria kwetu wanayanga. Nichukue fursa hii kuwaalika wote kushiriki katika uchaguzi huo, na huo uchaguzi wa amani na salama. Nchi yetu imekuwa ni nchi ambayo inajipambanua kwa amani na demokrasia. Wa viongozi wetu wa matawi ambao ndio wajumbe wa mkutano mkuu wafanye uchaguzi wa halali, wafanye uchaguzi ambao utakwenda kuijenga klabu yetu Young Africans, na niwatakie kila laheri katika safari zao. Najua wajumbe wengi wanatoka kila sehemu ya nchi yetu. Bahati nzuri Young Africans ina matawi all over the country. Kwa hiyo najua kuna wajumbe sasa hivi wanatoka pande zote za nchi kuja Dar es Salaam. Niwatakie safari njema, na Mungu akijalia kesho twende tukafanya haki yetu ya kikatiba ya kuchagua viongozi.
Naam, nashukuru sana injinia. Mtazamaji wa TBC, muda wetu umetutupa mkono. Tamati ya kipindi cha Jambo Tanzania, lakini pia tamati ya kipindi cha Meza ya Michezo kwa siku ya leo. Shukrani kwa Semi Yusuf Semi ambaye ni anagombea nafasi ya ujumbe, lakini pia kwa Arafat Haji ambaye anagombea nafasi ya makamu wa rais wa Yanga, na injinia Hersi Said ambaye anagombea nafasi ya urais ndani ya Yanga. Mimi naitwa Jen John, endelea kuitazama TBC, ukweli na uhakika. Asubuhi njema.
Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet. Ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa. Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online, uungane na familia ya DMS TV duniani kote. Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii.
Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.